Ebana, jimbo la Idaho nchini Marekani linapakana na sehemu ambayo inafahamika kama Montana, na huu ni kwa upande wa kaskazini magharibi, lakini kwa upande wa mashariki pamoja na kaskazini mashariki linapakana na jimbo ambalo linafahamika kama Wyoming, lakini kwa upande wa mashariki kabisa linapakana na Nevada na pamoja na jimbo la Utah. Lakini pia inabidi ufahamike kwamba kwa upande wa magharibi unapakana na Oregon, na kikubwa ni kwamba kwa upande wa kaskazini unapakana na mpaka wa Canada, lakini na kajimbo kamoja ambako kanafahamika kama British Columbia, huku kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2020, jimbo la Idaho lina takribani wakazi wapatao 1,800,000, lakini pia likiwa lina ukubwa wa kilomita za mraba 216,400. Na Idaho ni jiji la 13 kwa kuwa na watu wengi nchini Marekani, lakini kwa ukubwa kwa Marekani nzima ni jimbo la 14. Chini ya meya wake Mheshimiwa Brad Little, ambaye Mheshimiwa Brad Little aliingia ofisini toka Januari 7 mwaka 2019, na mheshimiwa huyu amezaliwa Februari 15 mwaka 1954. Kumlazi, huyu ni gavana wa jimbo la Idaho. Ni kwamba tayari anayo taarifa ya mtu mzima Harmonize Hamonega Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, kwenda kuwapalaa wakazi wa Idaho. Sasa najua kwamba kuna taarifa nyingi ambazo unazihitaji, kaa karibu na mimi, nataka nikusogeze na kila kitu the ambavyo kina happen. Lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Kazi yetu sisi imekuwa ni kuunlock zile infotainment zote kali from January to December, from Monday to Sunday, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Sisi tumekuwa tukikuletea yale infotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuyapata. By the way, shout out kwa wanetu kutokea hapa ndani ya mipaka ya 254, I mean 255 Bongo Tanzania, lakini 254 Kenya, 256 Uganda, Rwanda na Burundi pamoja na Congo. Mmekuwa mkishow love sana kwa comment section, na sisi tumekuwa tukiappreciate lile love ambalo mmekuwa mkilionyesha kwenye comment section. Na kikubwa inabidi ufahamu kwamba maoni yako sisi yamekuwa yakitujenga na sisi tumekuwa tunayazingatia maoni yako ambayo umekuwa ukitokea day and night, na kila siku tunafanyia kazi. Kwa hiyo usisahau kutuponda au kutusifia kupitia katika comment section. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize amethibitisha kwenda kufanya show yake Idaho, na amethibitisha kupitia katika Insta story ambapo anaambia watu kwamba unataka if you are in need of the tickets, just hook up with Caribbean Queen. Ni mmoja kati ya wadada ambao ni wa Tanzania lakini wanaishi nchini Marekani, na huyo amekuwa ni promoter wa shows nyingi za wasanii. Sasa ndio promoter wa hii show ambayo Harmonize tamfanya aende katika mji mkuu wa Idaho ambao unafahamika kama Boise, na ataweza kuwapalaa wakazi wa Idaho. So let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, na tunakuwa tunajua mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa pale ambapo anasimama stage this time around. Kwa hiyo tunajua the way ambavyo ni timeka wa ngoma ya Teacher ambayo imemaliza zaidi ya mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, huku zaidi ya viewers milioni 5 zikiwa zimehusika katika ngoma hiyo, likes zaidi ya 67 zimeidondokea ngoma hii katika mtandao wa YouTube, lakini dislike 4,400 zimeweza kudondoka pia, huku ikiwa ilipandisha kwa YouTube channel ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ambayo ina zaidi ya subscribers au wafuasi 2,800,000 na comments zaidi ya 9,700 zimeweza kuidondokea ngoma hii ambayo ipo katika maadhi ya amapiano, moja kati ya muziki ambayo imeoriginate kutokea kwa wenzetu wa South Africa, lakini wasanii wetu wameona sio kesi wala sio dawa kuweza kuchukua biti za wenzetu na kuweza kuziingizia Swahili flavor, alafu mwisho wa siku ikawa ime make sense. Yani unaweza kuona the way ambavyo ni bonge la mashup, yani zile flavor, I mean flavor za beat kutokea South Africa, lakini Swahili kutokea hapa hapa East Africa, alafu inakuwa inatengeneza kitu kimoja hivi, mixture fulani hivi ya kwenda viral dunia nzima. Sasa Harmonize ni mmoja kati ya ambao alijitolea kuweza kufanya muziki huu, nazungumzia muziki wa mapiano, ikiwemo ngoma ya Sandakalao, ikiwemo ngoma ya Najikosha, ikiwemo ngoma ya Teacher, lakini pia ni tunategemea kwamba kutakuwepo kuna mapiano katika albamu yake ambayo inakuja, na si album nyingine, ni album ambayo inafahamika kama High School. Muda wote tunaweza tukapokea albamu hii kutoka kwa mtu mzima Tembo Jeshi Rajab Abdul Kahal. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba bosi wake wa zamani, namzungumzia mtu ambaye alimshika mkono toka mwaka 2015, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ambaye alimshika mkono mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahali na akamsaini chini ya lebo yake ya WCB Wasafi. Yeye pia yuko nchini Marekani kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha Swahili Nation, na this time around ngoma yake mpaka nazama mitamboni ambaye aliachia ikiwa ya mwisho, anazungumzia ngoma ambayo inafahamika kama Naanzaje, imekaa namba 8 on trending huku ikiwa imemaliza mwezi mmoja katika mtandao huo, lakini viewers zaidi ya milioni 9,500,000 zimeweza kuidondokea, likes zaidi ya 159,000 na dislike 7,700 zimedondoka pia, huku ikiwa hii ngoma hii imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hawa watu this time around ni muda wa kuwasupport wote wawili ili tuone kama wanaweza kufikisha Bongo Flava sehemu ambayo tulikuwa tukitegemea iweze kufika kila siku, na tumekuwa tukiomba usiku na mchana kuona kama Bongo Flava itaweza kufika kule ambako tumekuwa tunakuhitaji. Bana, mimi nategemea kwamba maoni yako yataweza kuhusika sana kwa comment section na utakuwa umetisha kinoma noma. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba usisahau kutuponda au kutusifia kupitia katika comment section, kwa sababu kila comment tumekuwa tunaizingatia, lakini pia inabidi ufahamu kwamba tunayo mamlaka ambayo tumepewa ya kuweza kuondoa zile comments ambazo zitakuwa zimevuka maadili kidogo, lakini pia tunayo mamlaka ya kuweza kuipini comment yako kama ni comment safi, kuweza kuipini ikae pale juu na inaweza ikapata likes nyingi pamoja na shout nyingi, lakini pia tunaweza tukaihati comment ambayo tutaiona ni nzuri na kuziacha zile comment ambazo hazitakuwa nzuri pia. Lakini pia tunayo mamlaka ya kuweza kutoa shout hewani kwa wale wana ambao wamekuwa wakitokea comment zao kwenye comment section. By the way, shout out to Imana Dio, shout nyingi ziende kwa Kafra Sinkorong, shout nyingi ziende kwa Bia Mungu Nene, shout nyingi ziende kwa Drama TZ, shout nyingi ziende kwa Bongo True, lakini shout nyingi ziende kwa Mtoto Media, Drama TZ na watu ambao wamekuwa wakiweka comment zao kwenye comment section. Bwana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakara.